Trump ang'ata na kupuliza. Kremlin imesema kwamba haioni msimamo mkali wa Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu vita vya Ukraini kama mwisho wa mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Moscow na Washington. Mapema wiki hii Trump alitangaza kwamba Moscow ina siku 50 kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano au ikabiliwe na vikwazo vikali na ushirikiano wa kijeshi ulioimarishwa na Ukraini. Kauli iliyokosolewa vikali na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi na kuitaja kama vitisho. Msemaji wa Kremlin amekosoa pia vikwazo vipya vilivyowekwa na Umoja wa Ulaya na kuitaja hatua hiyo kama sehemu ya msimamo wa kuendelea kupinga Urusi. Baadhi ya mambo aliyogusia ni kwamba wanahitaji kuchambua vikwazo vipya ili kupunguza madhara yake kuwa mabaya zaidi. Vikwazo vipya hivyo vimeongeza athari mbaya kwa nchi zinazofuatilia vikwazo hivyo. Ni panga lenye makali kwa pande zote mbili. Urusi na Ukraini zilifanya duru mbili ya mazungumzo ya amani nchini Uturuki mwanzoni mwa mwaka huu ambazo zilipelekea makubaliano ya kubadilishana wafungwa na miili ya wanajeshi. Lakini bado hakuna tarehe iliyowekwa kwa raundi ya tatu na pande hizo zinazopigana bado zipo mbali katika masharti ya kusitisha mapigano au kufikia makubaliano ya amani.